Naam, Julai 2, 2020. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini tupo katika ofisi za Chama cha Wananchi CUF, na kikubwa zaidi ni kuelekea pia uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba hii 2020, na nimekutana na mwigizaji maarufu zaidi katika upande wa vichekesho ambaye anajulikana kama Kingwendu. Tulikumbuka, kama una kumbukumbu vizuri, 2015 tulimuona katika uchaguzi wa 2015 akigombea jimbo la Kisarawe, lakini leo tumemshuhudia na tumemwona tena katika ofisi za Chama cha Wananchi CUF, na kikubwa zaidi tunataka kufahamu ana plani gani kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020. Sheikh, salamu alaykum.
Alaikum salam.
Mambo vipi? Kwanza tumefurahi pia kukuona.
Mwenyezi Asante asante.
Plani ni nini hasa kuanzia baada ya 2015 wakati umetuonyesha nia na ulisimama kugombea ubunge, hatukukuona tena baada ya uchaguzi ule kuisha. Leo tumekuona katika ofisi za Chama cha Wananchi CUF ambacho miaka miwili nyuma iliyopita tulikuwa tushuhudia chama kikiwa na mgogoro mzito na wewe ulikuwa umekaa pembeni, lakini leo tumekushuhudia. Plani ni nini hasa kuelekea uchaguzi mkuu?
Mimi chama changu cha CUF kama chama siwezi kukisaliti hata siku moja. Mimi niko CUF na mwaka huu nimeingia tena kwenye kinyang'anyiro cha kugombea ubunge na nimeshajaza fomu, niko vizuri. Nikwambie kitu sasa, mwaka huu niko jimbo la Ilala, sawa? Nenda kumwangusha Zungu, atake asitake, nachukua pale ubunge mapema kabla jogoo hajawika.
Kutoka Kisarawe mpaka Ilala, nini kimekusukuma zaidi uiache Kisarawe na uifuate Ilala?
Kwa sababu mwaka 2015 waliomba sana mimi nigombee Ilala, lakini nikamwambia hapana, mwaka huu acha niende hivi. Nikaenda huku nikagombea, na ni kweli nimetia nia vizuri na manusula kuingia bungeni. Nilipambana vizuri sana, lakini sasa mwaka huu pia wamenishauri sana kwamba nigombee Ilala. Kule tumwachie bwana mdogo, huku nigombee Ilala. Sasa nikasema anyway, mdamu uongozi umeamua kufanya hivyo, na mimi siwezi nikasita, lazima nigombee Ilala. Na Ilala ndo nyumbani. Mzee Mzange pale ana nyumba tatu. Naona bwana, Ilala mtaa Kilosa, Ilala mtaa Moshi, na mamangu mzazi yuko Ilala Mchikichini, na mimi ndo nimezaliwa pale. Kwa hiyo Ilala iko vizuri. Ilala nitaenda kuwatendea haki mwaka huu.
Wengi walikuwa wanazungumza kwamba CUF imekufa, CUF imekufa, lakini wewe umejitokeza leo unakwenda kusimama. Unadhani ni sahihi wewe kugombea ubunge tena kupitia Ilala lakini kupitia Chama cha Wananchi CUF?
Ni sahihi, kwa sababu nikisema ni sahihi na maana, kwa sababu CUF ni chama ambacho kwamba kipo CUF akija kufa, chama cha CUF kipo hai. Akijafa kama unavyoona Mheshimiwa Lipumba yupo hapa, naona bwana, na anakienzi chama kama kawaida, na sisi wanachama tupo, viongozi tunakienzi chama chetu na tunahakikisha kwamba chama kinashika hatamu kama kawaida. Chama kijafa, chama kipo hai na kinaendelea kuwa hai na kitashika hatamu tu.
Mipango yako ni nini hasa kuelekea kwenye uchaguzi huu, na mipango yako ni nini hasa wewe kutaka ubunge pia?
Mipango mikubwa sana ni kuwatendea haki wakazi wa Ilala na zile kero zote za pale Ilala. Naona bwana, hususani maji, hali kadhalika swala la elimu, hali kadhalika vile vile tunaweza tukachukulia swala la nani la afya. Nataka hospitali nzuri, kila kata ziwe na hospitali. Naona bwana, ni kuwatendea mambo mazuri wakazi wa Ilala, jimbo la Ilala. Kitu kama hicho. Kitu kama hicho.
Na unawaambiaje Watanzania pia ambao wanakuangalia sasa hivi, mashabiki au watu ambao walikuwa wanadhania kwamba CUF pia imekufa, lakini pia wewe leo umejitokeza na unautaka pia ubunge?
Watanzania nawaambia CUF ipo, CUF haijafa. Na mimi ndio mbunge wa Ilala mwaka 2020, yani 2020. Sawa. Kwa hiyo wakazi wote wa Ilala na Watanzania wote, mimi ndio mbunge bwana. Au sio bwana? Sio mbunge ambaye kwamba mbunge lele mama. Mbunge wa kupiga piga mikelele tu. Hapana. Mimi ni mbunge mstaarabu. Sawa bwana. Mambo yangu yote nazungumzia kwenye vyombo vya habari. Penye ubaya tunazungumza, penye mema tunazungumza, lakini CUF iko hai, CUF haijafa na haitokufa kamwe. Iko vizuri, iko ngangali. Hayo habari ndio hiyo.
2015 pia baada ya uchaguzi pia kuisha, tulishuhudia wabunge wengi ambao walipita pia kupitia upinzani ambao walifanikiwa pia kwenda bungeni. Wengi wao wamehama kuelekea kwenye vyama vingine, kutoka kwenye vyama vyao vya upinzani na kuelekea pia kwenye vyama vingine. Kwako ikoje mikakati hasa na unazungumzaje pia kitu kama hiki?
Nasema kwamba kuhamahama chama siwezi jua si kwa sababu gani, hii ni huruka ya mtu. Umeona bwana? Lakini kama mtu mwenye msimamo, kama mwanachama mwenye msimamo na chama chako, huwezi ukahama. Huwezi ukahama. Lazima uwe na wanachama wenzako, mfanye kitu ambacho kinachoeleweka, mnafanya nini ili kukinyanyua chama vizuri. Lakini kuhamahama huko nadhani hii ni huruka ya mtu.
Hii ni huruka ya mtu, lakini mimi siwezi nikahama chama, siwezi nikasaliti chama changu. Mimi niko vizuri.
Nikushukuru sana.
Asante ndugu yangu mtangazaji.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.